Kwa maeneo ambayo tayari tumeshapita, tumekuta wafanyabiashara wengi wanajitahidi sana kutekeleza sheria. Bado kuna changamoto chache chache, hasa katika utunzaji wa kumbukumbu, haswa kwa wafanyabiashara wadogo ambao wale hawajaanza hata kutumia mashine za EFD. Watu wanaamini kwamba swala la utunzaji wa kumbukumbu linawahusu wale wafanyabiashara wakubwa ambao wana mashine za EFD. Lakini hata hawa wadogo nao wanatakiwa kutunza kumbukumbu ili kuweza kujua mwenendo wa biashara zao. Lakini pia zitawasaidia kwa masuala mbalimbali. Kwa hiyo tunapita, tunaendelea kuwaelimisha swala la utunzaji wa kumbukumbu linaanzia katika biashara hata ndogo, na wanatakiwa kuweka kumbukumbu zao, jambo ambalo litawasaidia wao kujua mwenendo wa biashara zao, lakini hata zoezi la ukadiriaji wa kodi linakuwa jepesi. Kwa hiyo tunaendelea kuelimisha swala mbalimbali la kutunza kumbukumbu. Lakini pia tumepata maoni kutoka kwa wafanyabiashara wetu, wanazungumzia swala la mawasiliano tunayofanya ya mamlaka mapato na wafanyabiashara, haswa pale tunavotoa barua zetu sisi kama mamlaka mapato kwenda kwa wafanyabiashara. Wakati mwingine kuna baadhi ya wafanyabiashara inakuwa changamoto kidogo barua zinavyoandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo yametoka maoni barua ziandikwe kwa lugha ya Kiswahili, na hili ni jambo ambalo linawezekana, naamini kabisa wakubwa wetu watalipokea na watalifanyia kazi, kwa sababu sheria haijazuia kuiandika barua ya Kiswahili, na sisi kama mamlaka mapato lugha ya Kiswahili na Kiingereza ni lugha rasmi kabisa za mawasiliano. Kwa hiyo tunaamini hili litakwenda kufanyiwa kazi, na barua zitakazokuwa zinaandikwa kwa wafanyabiashara ni zile barua ambazo zinaandikwa kwa lugha na maneno ambayo ni rahisi kabisa na watu waweze kuelewa na kutekeleza sheria kadri inavyotaka. Kwa hiyo tunatoa tu wito kwa wafanyabiashara na wenyewe waendelee kutunza kumbukumbu za biashara zao kama tulivyopita na tukiwaelekeza, kwa sababu kuna wengine mtu anadhani tu hata kuwa na kitabu cha risiti cha mkono ni kosa kisheria. Kuwa na kitabu cha risiti sio kosa kisheria. Kama wewe hujafikia hatua ya kutumia mashine ya kutolea risiti, unatoa risiti zako kwa kutumia risiti za mkono. Kwa hiyo wale wafanyabiashara ambao bado hawatumii mashine za kutolea risiti kwa maana ya EFD, waendelee kutumia risiti zile za mkono na wapate faida za kutunza kumbukumbu. Na kwa kufanya hivyo wataweza kujua mwenendo wa biashara zao, lakini pia itarahisisha shughuli ya ukadiriaji kodi na kuendana na matakwa ya sheria, kwa sababu sheria inataka kuwa na taarifa sahihi za biashara zetu.
Tunashukuru kutembelewa na maafisa TRA kwa ajili ya kutuelimisha kuhusu kutumia mashine. Mimi binafsi mwenyewe sio kwa sababu ya kuwa maafisa ndo wanatulazimisha kufanya hicho kitu. Mimi mwenyewe binafsi napenda kutumia mashine kwa sababu inanifanya kufahamu mahesabu yangu yakoje, nimeuza kitu gani, nimepata kitu gani kutokana na kile kitu ambacho nimekinunua. Na hata kipindi nilivyokuwa nanunua mimi mashine sikuwahi kufuata mimi na watu wa TRA. Niliamua mwenyewe, na kipindi kile mashine zilikuwa ni chache, niliamua kufuata Mbeya. Nimekwenda Mbeya, nimekaa kama siku 3, nikafanikiwa kupata mashine na ndo hivi bado nazitumia. Na mara nyingi kwenye makadirio napenda kuwahi mapema kwa ajili ya kuogopa usumbufu, maana ukichelewa ukienda ile mwezi wa 3 mwishoni inakuwa ni wakati wa msongamano mkubwa. Ndo hapo inapofikia kwenye msongamano kunakuwa maafisa wa TRA wanakuwa kama vile hawakusikii, hawakuelewi, kwa sababu wanakuwa wametingwa, inabidi wafanye haraka haraka maadamu tu waweze kuwatoa watu. Kwa mimi mara nyingi kwa kweli huwa napenda kufika ni mwezi wa pili mwishoni au mwezi wa kwanza mwishoni. Ofisi ya TRA inafanya biashara kisheria, wanatakiwa kwa marafiki, wanakaa pamoja, wanashauriana, wanakifikia mwafaka. Kama na mteja na yeye anatakiwa afanye alizike kile nini ambacho nini anaweza nini kukitoa, sababu unaweza kukadiriwa kitu ambacho huwezi kukitoa, siku za baadaye kaleta shida. Kwa hiyo mtu unalipa, na ukishakuwa umefikia hatua kukubali kile kitu ambacho ni sahihi nini kulipa, naamini mtu hawezi fanya nini kugoma kulipa, lazima atalipa kwa moyo mmoja, sababu anajua vile hiki kitu kweli kinastahili kulipa. Maana pasipo kulipa kodi mambo ya serikali hata kwenda, maana serikali yetu inategemea mapato yetu sisi wenyewe wananchi.
Sisi risiti tunatoa, ila changamoto sisi tunaopata ni spare kupanda bei. Spare zinapopanda bei, sisi mauzo yetu yanakuwa yanatugharimu sana, kwa sababu wateja wakija wakiuliza spare wakikuta bei kidogo inakuwa changamoto kwenye kuuza. Kwa hiyo wateja wakikuta spare zimepanda bei, kwa hiyo sisi unakuta kwenye mauzo inakuwa ni tunauza kiasi kidogo sana. Kwa hiyo hata TRA kule sisi kodi inakuwa ni ngumu sana kutoa, hela inakuwa haikizi. Tunashauri tu serikali tuangalie kwa upande wa pili, itupunguzie, itubalansie basi, ili sisi tuweze Kufanya malipo mazuri. Kwa wafanyabiashara wenzangu, mimi nawaomba kwamba sisi hawa TRA ni marafiki zetu. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote, usimkimbie mtu wa TRA, kaa naye, ongea naye, yeye ni binadamu, mtasikilizana. Basi ni hayo tu.
Mimi maoni yangu katika mamlaka ya mapato ni kwamba lugha wanazotumia kwenye barua mfano, angalau ingekuwa kwa Kiswahili ingetusaidia tulio wengi, maana tulio wengi shule zetu ni ndogo. Kingine ongeze customer care kwa wateja, maana kati ya mamlaka na wafanyabiashara ndio iwepo bondi kubwa, tuelekezwe vitu, tusipewe lugha ya vitisho. Na pia viwepo vikao vya mara kwa mara, semina, na ziwepo tunapewa taarifa mapema. Sio taarifa tangazo linapita saa 6, unatakiwa saa 8 kwenye kikao. Kwa hiyo hapo at least kabla siku 2 au 3 nyuma tunakuwa tumejipanga.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.